Unaweza kuniambia mlikuwa mnafanya nini hapa? Haya, potea. Nitakuja huko huko nyumbani. Afu tajua nini cha kukufanya. Watu wanahangaika, wanalipa pesa kibao. Nasimama simama na wavuta bangi.
Loni, kama umeniitia hapa masuala yako ya kipuuzi, unaambia tu mapema ili nisikusikilize niondoke. Maana sasa hivi naona unataka unipande kichwani na mimi sikubali unipande kichwani. Na isitoshe, unapenda kuniitia sehemu chafu namna hii. Sijui unaonekana mchafu eh?
Hapana. Sijakuitia hayo mambo ambayo unayafikiria wewe. Ila hapa nimekuita kwa ajili ya jambo moja. Hivi mke wangu wakati anaondoka hajakuaga ameenda wapi?
Sasa masuala yako wewe na mke wako mimi ananihusu nini? Nifahamu anapokwenda kama nani kwa mfano. Hey, wewe baba unanifurahisha tena unanichekesha. Yaani umeacha kuulizia huko kwa ndugu zenu uje uniulizie mimi? Hajaniaga mimi.
Lakini shemeji, mimi nimekuuliza sio kwa nia mbaya. Nimekuuliza kwa sababu wakati mwingine huwa mnakaa pamoja, mnapiga story. Nikajua labda wakati anatoka alikwambia. Ndio maana nikaamua nije nikuulize hapa. Lakini sio kwa ubaya.
Leo nimekuwa shemeji. Yaani unaongea kwa unyenyekevu kama mtu vile. Yaani mtu akikusikiliza hapo, anajua kweli huyu mwanaume. Kumbe topolo mtupu.
Naomba uache zile kumbukumbu zilizopita. Mimi sipo tena kule. Na kama nilikukosea hapo awali, naomba unisamehe. Sisi ni binadamu na tunakoseana. Nilikuita tu kwa sababu ya kukuuliza kitu hicho.
Okay. Lakini na jambo la kukwambia. Naomba ukome kunifuatilia. Na tena ukirudia kuongea yale maneno yako ya ajabu, tutakosana.
Subira atakuwa ameenda wapi?
Habari jirani.
Poa, vipi?
Freshi. Kwema.
Kwema?
E bana jirani, mke wako yuko wapi? Mbona simuoni? Siku zote hizi kila nikiangalia hapa nyumbani kwako hayupo, afu mke wangu yupo mpweke, hana kupiga naye story.
Wewe kama nani unaniuliza habari za mke wangu?
Sijauliza kwa ubaya na usinukuu vibaya. Nimeuliza tu kwa sababu siwaoni yeye na mtoto. Afu mwenzie hapa mke wangu yupo mpweke, hana kupiga naye story.
Kweli nyani haoni kundule. Wewe si ndio ulinikataza mimi sio na mazoea na mkeo wewe? Tena ukanifukuza. Ukasema hutaki ukaribu wote ule na mke wako. Wewe unamuulizia mke wangu nani yako yule? Sikiliza wewe. Usifikiri siku ile nilifurahia. Sema nilikuacha utambe kwa sababu ulikuwa ni utawala wako. Siku nyingine usijaribu kuongea habari za mke wangu mbele yangu. Tutakosana. Sijui umeelewa eh? Zingatia ulichokiamua. Kila mtu aishi na mke wake, kila mtu afuate habari zake. Wewe vipi wewe?
Mimi nimeona hayupo, nikahisi labda anaweza kawa yuko hospitalini, hamjatujuza si kama majirani, au umempeleka nyumbani, si unajua.
Nikujuze wewe kama nani? Alafu kumbe aliosema akili ni nywele hajakosea. Wewe unaonekana akili yako haiko timamu. Nikushauri kitu kimoja. Wewe ndio ulioamua kwamba hutaki ujirani. Sasa basi, acha shobo na familia yangu.
Mume wangu, naomba niende kwa dokta, maana naona mtoto mafua ashaanza kumsumbua tena. Mume wangu, mume wangu. We Penda wewe. Penda.
We vipi? Mbona kazi ya kuitana itana? Huwezi kuona mtu yupo kimya. Eh? Unanisumbua tu. Mtu hapa ina mawazo yangu, afu unaniita ita, unaniita ita. Eh? Unaona kuniita ita ndio kazi?
Kwa hiyo muda wote mume wangu mimi naongea, yanapitia huku yanatokea huku, si ndo maana yake? Kwa hiyo mimi naongea ujinga muda wote hapa. Penda.
Nishakwambia siko sawa. Mbona unalazimisha kuongea? Mtu akiwa kimya unamlazimisha aongee. Eh? Mtu akiwa hataki kuongea ndo kama hivyo. Eh? Mbona nifanye wewe mkali? Unafanya nionekane wewe mkali kwa nini?
Sasa kama upo sawa, si unaambie ni kitu gani ambacho kinakufanya upo sawa? Wewe unaniambia tu haupo sawa, haupo sawa, na sijui kitu gani kinakusumbua. Mimi si mke wako, nishirikishe basi, naweza nikakusaidia chochote.
Na kinachonipa mawazo akikuhusu. I will handle it by myself. Niachie. Nitajua nitafanyaje.
Okay. Saa mimi hainihusu. Basi nilikuwa naomba tu ruhusa niende nimpeleke mtoto.
Just go.
Najikuta na shanga, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata.
Kila muda penda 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 penda. Mume wangu, mume wangu. Tusumbuane bana.
Habari za siku. Na mbona huonekani mtaani? Shida ni nini ndugu yangu?
Hii ni siku ya pili sasa mke wangu ameondoka nyumbani. Na wakati anaondoka aliniaga kwamba anaenda kwa dada yake. Na alisema ikifika jioni atarudi nyumbani. Lakini cha kushangaza hakurudi nyumbani. Nimejaribu kumfuatilia mpaka kwa dada yake, lakini hayupo, na dada yake ananiambia kwamba hajafika. Kiukweli nimechanganyikiwa.
Kuna tatizo lolote uliomkosea? Wenda ulimpiga, ulimtukana, ulimfokea au kuna chochote ulichokifanya kibaya kwake?
Hapana, sikumpiga wala sikumjibu kitu chochote kile kibaya. Tena nakumbuka aliniaga kwa furaha tu kwamba anaenda alafu atarudi. Ila ndugu yangu huwezi kuamini, nimehangaika sana, nimeshaenda mpaka nyumbani kule, lakini wananiambia hajafika, na mpaka sasa hivi sielewi yuko wapi.
Pole sana ndugu yangu. Na vipi, umejaribu kuzunguka kwenye serikali za mtaa, kwenda kituoni kama kutoa taarifa? Kwa sababu mtu anapokaa siku mbili haonekani nyumbani, lazima serikali ijue ili ijue ni jinsi gani ya kukusaidia kumtafuta.
Hapana, sijaenda kituoni bado, ila nilikuwa namtafuta kwanza sehemu ambazo nilihisi nitampata, lakini kwa kuwa nishamkosa, hatua inayofuata ndo hiyo. Itabidi nikaripoti kituoni, niende na mahospitalini pia, nikajue kama huenda labda kuna tatizo lolote lile alipata.
Basi sawa ndugu yangu, mimi niko pamoja na wewe. Kama nitafanikiwa kumuona, nitakupa taarifa.
Nitashukuru ndugu yangu.
Sawa. Huyo hajampiga huyo.
Shemeji, nimekutana na Loni, kaniambia nakutafuta.
Hilo nalijua.
Unalijua kama nakutafuta? Samani, ningependa nikuulize, ulikuwa wapi siku zote hizo mbili?
Hayo sasa hayakuhusu.
Sawa.
Safari njema.
Wao jirani, jamani jirani nimekumisi. Siku zote hizi jamani, hata kuaga. Baby boy, jamani baby boy wangu nimeumisi. Ah, baby boy, I missed you.
Wewe, wewe, wewe. Koma. Baby boy wako yuko wapi? Alafu wewe, nishakwambia tu kwa muda. Acha shobo na mimi. Nilipotoka hapa na kuhusu nini? Na niondoke nikuage kama nani yangu? Nyo, jishikilie mtoto wa kiume, utaanguka. Ovyo.
Naenda wapi baba yangu? Endelea kukenua. Endelea kukenua. Wewe si ulikuwa unakenua hadi jino la mwisho wewe, eh? Kwa hiyo jirani yangu ndo anayekupa furaha. Ukiwa na mimi huku unajifanya na mawazo, sina furaha, sijui hivi na hivi, lakini hapa nilikuwa nakuona unacheka. Sijui mwanaume upoje wewe? Una shida gani wewe? Eh? Mbona kama umeshaanza kuwa taila?
Hemu achana mimi na mawazo yangu, alafu nishakwambia ya kuhusu.
Yaani mjanaume mwingine bwana cheki komwe lake.
Subira, unaweza ukaniambia hizi siku zote mbili ambazo hukuwepo hapa nyumbani ulikuwa wapi?
Kloni, maswali gani haya ya kuniuliza? Si nimekuwa naenda kwa dada. Na ndo nimeenda huko huko.
Umenikosea Subira, na bado unaendelea kunikosea. Labda una dada yako mwingine ambaye hujawahi kunionyesha hapa mjini.
Hapana, dadangu ni mmoja tu. Ni Shazma peke yake.
Dada yako mmoja ni Shazma na mimi ndo nayemfahamu. Sasa kwa nini alikuja kukuulizia hapa wakati upo kwake? Hebu nisikilize. Wewe usinifanye mimi sina akili timamu. Mimi najielewa vizuri na najitambua. Shazma alikuja hapa kukuulizia wewe, na wewe unasema ulikuwa kwake. Inaingia akilini kweli? Naomba unijibu kama nilivyokuuliza. Ulikuwa wapi siku mbili hizi?
Nilikuwa kwa dada, unataka niende wapi?
Wewe unapoongea na mimi usiwe kama unavyoongea na wapumbavu wako huko nje. Unaongea na mume wako. Niambie ulikuwa wapi kabla sijakupiga.
Leo ni mume wangu. Ukweli ni kwamba mimi nilikuwa kwa dada, ila kuna kitu dada alinishauri.
Kitu gani hicho?
Nilimwambia kwamba sasa hivi umebadilika sana na unanipenda. Kwa hiyo aliniambia nitoke nyumbani nikiwa nimekuaga kwamba naenda kwake. Na ukienda kuniulizia kwake, akwambie mimi sipo.
Ah, kwa na wewe ukaona ni sahihi tu. Kwa hiyo yote hayo ulikuwa unayafanya kwa sababu ya kunipima mimi, si ndio? Haya, umegundua nini kwenye challenge yako uliyoifanya? Umegundua nakupenda au sikupendi?
Nimegundua kwamba unanipenda.
Nisikilize Subira. Siku zote nakushauriwa changanya na akili yako. Na kama usipokuwa makini, hii ndoa yako ataivunja dada yako. Maana unaonekana kumsikiliza sana yeye kuliko hata mimi mume wako. Kwa hiyo umegundua nakupenda baada ya kunidanganya. Wewe kunifanya mimi nionekane chizi mtaani na kutafuta mpaka sehemu ambazo sikuwahi hata kuwaza kufika kwa sababu yako wewe.
Nisamehe mume wangu. Sikufanya kukupenda, nilitaka tu nijue kama unanipenda au unipendi. Hata hivyo hizo siku mbili zote nilikuwa navumilia tu, ila nilikumisi.
Hicho ulichokifanya kimenichukiza sana, na siwezi kukusamehe kirahisi kama unavyofikiria, maana hujui ni wakati gani niliopitia wakati ulipokuwa umeondoka. Siku nyingine chunga sana.
Unacheka nini?
Umenifurahisha. Sasa hapo ukiuliza unafanya nini?
Nachana nywele.
Yaani umeshindwa kuchana ndevu zako hizo unachana kipara hicho. Una akili kweli?
Enough, don't provoke me.
Naona akili zako hazipo sawa. Wazimu ushaanza kukupanda, sio bure. Nipo zangu mboga mimi sije kaiunguza bure.
Sema shida yako wewe Baba Dula usiojielewa.
Subira, samahani kwa kuita hapa. Na pia nashukuru kwa kuwa umeitikia wito wangu. Lengo na dhumuni la kuita hapa, kuna jambo moja nataka unieleze, afu ni jambo la msingi. Nataka kujua ile mimba ulitoa au hukutoaga?
Hivi wewe unajielewa kweli? Kwani ile hela ulinipa ya nini? Mimba yako nilitoa na huna chochote kinachokuhusu kwangu. Kwa acha kunifuatilia. Naongea kwa mara nyingine. Acha shobo na mimi.
Mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndo alonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni?